Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo kule kwenye bunge la kitaifa mambo yamechemka. ODM kwa mara nyingine imejitenga kabisa kutosupport hii serikali ya William Samoei Ruto. ODM imechoka kujificha, imeanza kujitokeza waziwazi na kupinga mambo ambayo hayafanyi kazi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi tunapozungumza watazamaji wangu, kule kwenye bunge la Seneti, seneta wa jijini Nairobi na pia Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna amekosana na wale viongozi wa UDA kuhusiana na ili swala la SHA. Watazamaji, SHA imekuwa ikisemekana haifanyi kazi kwa kipindi kirefu, lakini William Samoei Ruto amekuwa akiwahimiza wananchi na kuomba wananchi waendelee kujisajili na SHA. Lakini sasa ODM mahali imefika, watazamaji wangu, inaona William Samoei Ruto ni kama amezidi kuwadanganya wananchi. Anawaendelea kuambia wafanye mambo ambayo hayafanyi kazi kabisa. Leo ndio tumejua ya kwamba, watazamaji wangu, msimamo wa ODM umeanza kujitokeza waziwazi kuhusiana na hii broad-based government. ODM haitaki kusupport a sinking government. Hivyo ndio imekuwa ikisema hii serikali ya William Samoei Ruto hakuna mahali ambapo inaenda. Imefikia mahali mpaka viongozi wa UDA wenyewe wanaona ODM haina umuhimu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Broad-based government eri ivunjwe. Kama ODM haitaki kusupport serikali ya Kenya Kwanza, basi wajiondoe, mawaziri wao wajiuzulu, Raila Amolo Odinga ajiuzulu kutoka kwa broad-based government. Hawawezi kuendelea kufanya kazi hivi. Kama wanataka kufanya kazi pamoja, basi wanyamaze. ODM isikosoe serikali. ODM ikubaliane na kila jambo ambalo linapendekezwa kufanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa watazamaji wangu, ODM haiwezi kuendelea kusupport mwananchi afinyiliwe, haiwezi kusupport mwananchi apigwe risasi na auawe. ODM haiwezi kusupport the new university funding model. ODM haikubaliani kabisa na police brutality, extrajudicial killings, abductions. Ni mambo ambayo yanaendelea kuwafanya viongozi wa ODM waone walifanya makosa kutengeneza broad-based government na William Samoei Ruto. Watazamaji, tunapoelekea pale mwaka wa 2027, William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu, kwa sababu endapo ODM itajiuzulu kutoka kwa broad-based government, William Samoei Ruto hatakuwa na bahati tena. Hana bahati. Tunapokaribia mwaka wa 2027, hivyo ndio William Samoei Ruto atakuwa amejikosesha kura, kwa sababu hii serikali ya William Samoei Ruto sasa hivi ni kama inashikiliwa na ODM. ODM ndo inaifanya hii serikali ya William Samoei Ruto ionekane inafanya kazi kidogo. Kumbuka ni hii ODM, watazamaji wangu, ndio ilimkomboa William Samoei Ruto kutokana na lile vuguvugu la vijana wa Gen Z ambalo lilikuwa limeanza kujitokeza mwaka uliopita 2024 kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka ule. William Samoei Ruto alikuwa ameanza kuona kweli hapa uongozi wake upo taabani, na akamuomba Raila Amolo Odinga wakuwe pamoja, wafanye kazi pamoja kupitia kwa broad based government. Lakini sasa William Samoei Ruto ni kama hana shukurani. Viongozi wake wanaanza kuwatusi hawa viongozi wa ODM, wanawaambia wajiuzulu, wanawaambia waachane na broad based government kama hawataki kumsupport William Samoei Ruto. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, kuna huu ujumbe ambao ningependa kukuwekea kutoka kwenye bunge la Seneti siku ya leo, ambapo Edwin Sifuna ameendelea kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto na kusema ya kwamba hawawezi kukubali hii SHA ambayo haifanyi kazi. Kwani inafanya kazi kwa nani? Wananchi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na hii SHA. Hebu msikize Edwin Sifuna, watazamaji wangu, lakini kwanza nakuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
We cannot continue using a system that is clearly a proceed of crime. It appears that the only people for whom SHA is working are the ones who are getting these commissions, the 2.5% from my monthly contribution. You have told us that they have to be paid on a daily basis. And yet the facilities themselves do not get similar treatment when they ask for reimbursement for their claims, Madam OAG. So can we, with finality, say something? Can we take drastic action? Because some of us do not mind being a bit rash if we are going to do something that is in the best interest of the country. Can we agree before this committee that we want to terminate that contract, and what are going to be the consequences? Because we can't continue to allow people to enjoy Proceeds of crime. Let's just declare this SHA and SHIF a criminal enterprise and we close it today.
In every report that comes before you, where I pay attention to Article 2296. So already I have concluded that there was no effectiveness or lawfulness in the use of public resources under those matters. Then I have the third section that now looks inward into the entity in terms of governance, in terms of risk management, in terms of the internal controls the honorable member is raising. And I also give a conclusion. And I say these matters have affected internal controls, or internal controls are not being followed. The governance structure has problems. There is no risk management. And hence, then we have all these issues happening under effectiveness and under the opinion matters, fiscal. So my report is very clear on that.
Na watazamaji, William Samoei Ruto alidhani ya kwamba kwa kumuomba Raila Amolo Odinga afanye kazi na yeye basi angemaliza upinzani, lakini ni kama hakuna jambo lote ambalo alifanya, kwa sababu hata baada ya Raila Amolo Odinga kuingia kwa serikali ya Kenya Kwanza, ndio vijana wa Gen Z wamejitokeza kwa wingi kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na sasa hii serikali ya Kenya Kwanza haioni madhara ya Raila Amolo Odinga kutoka kwa hii broad based government. Raila Amolo Odinga akijiunga na hawa vijana wa Gen Z sasa hivi itakuwa rahisi sana kwa William Samoei Ruto kuelekea nyumbani mwaka wa 2027. Tayari serikali ya William Samoei Ruto imekuja kuchukiwa, kwa vijana wa Gen Z wameichukia hii serikali kwa sababu ni serikali ambayo inafanya kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto mwenyewe alikuwa ametuambia pale mwaka wa 2022. Alikuja na manifesto, alikuja na nia nzuri kwa Wakenya, aliwaahidi wananchi mambo mengi, lakini miaka miwili baadaye unaona ile aibu ambayo imeanza kumkumba William Samoei Ruto, mpaka akakubali kufanya handshake na Raila Amolo Odinga, akakubali kutengeneza serikali na upinzani wa ODM. Sasa wakati umefika wa kuvunja hii broad based government. Yeye yenyewe imeanza kujitokeza wazi na kuiomba ODM ijiuzulu kwa hii broad based government. Kwa sababu wanawatishia ODM, wanawaambia nyinyi tuliwaleta hapa na kama hamtaki kufanya vile ambavyo tunataka, tutawaondoa ama mjiondoe, mjiuzulu kutoka kwa hii serikali. UDA imesahau ya kwamba ni ODM ndio imekuja kusaidia hii serikali ya Kenya Kwanza na kutuliza lile joto la kisiasa ambalo limekuwa likishuhudiwa hapa nchini Kenya kuanzia kwenye maandamano ya mwezi wa 6 mwaka uliopita, lakini hii serikali ya Kenya Kwanza ni kama haina shukrani. Sasa shukrani ya punda ni mateke. Wanataka kumfukuza Raila Amolo Odinga kwa njia za aibu. Hawajui kile ambacho kinaweza kufanyika hapa nchini Kenya endapo Raila Amolo Odinga atarudi kwenye upinzani na kuanza kuandamana kama vile ambavyo alikuwa anafanya pale mwaka wa 2023 akipinga hii serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii SHA ambayo imekuwa ikizungumziwa sana. William Samoei Ruto anasema wananchi waendelee kujisajili. Sijui wewe mtazamaji kama umewahi kutibiwa na hii SHA na ilikusaidia vipi? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.